Unaweza piga tu shot moja long shot.
Yes.
Kushangilia, unashangilia kama uko mahali penye uko, usiruke kukuja katikati. Na tushangilie maharusi wanapoingia. Leo ni harusi, sio ibada ya matanga. Kwa hiyo tuwashangilie wanapoingia. Tushangilie hao wazee wanapoingia. Juu ya viti tafadhali tutoke. Kama umepanda juu ya viti tafadhali shuka.
Shika tu moja na unavuta nyuma changu.
Chini, chini. Shangwe na vigelegele.
Adamu na Hawa na akawaunganisha mmoja kwa maisha yao yote. Yesu Kristo alibariki jambo hili la muhimu katika maisha alipokubali mwaliko wa kwenda kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, mahali ambapo alifanya muujiza wake wa kwanza. Ni kusudi la mume katika ndoa kwamba mume na mke watajiweka wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendo, na kwa kufanya hivyo inatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Katika ndoa, mume na mke, watu hawa wasiungane kihalali katika ndoa na aseme. Naruo mundu oliko nende kuwa lyosi lyosi lyamanyire elinyala khukela babili bano bakaye khulimasibwa abole.
Okhubolelakho mbu nomukhaye wao nomba nowundi. Niye na mkutano huu kwamba wewe taja jina la mkeo. Sijasikia mkitaja majina ya wao. Haya, Bwana asifiwe duniani, kwamba wewe huu mke wangu wa ndoa, nitakuwa nawe tena sitakuacha katika mema au mabaya, katika utajiri au masikini, wakati wa ugonjwa au wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu. Kwa amri takatifu ya Mungu. Na hii ndiyo yamini yangu kwako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Eliakim Alosa, u mume wangu wa ndoa, nitakuwa nawe tena sitakuacha katika mema au mabaya, katika utajiri au umaskini, wakati wa ugonjwa au wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, nikuheshimu na kukutii katika Bwana
Umume wangu wa ndoa, nitakuwa nawe tena sitakuacha katika mema au mabaya, katika utajiri au umasikini, wakati wa ugonjwa au wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, nikuheshimu na kukutii katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha,
hadi kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu. Na hii ndiyo yamini yangu kwako,
Na hii ndiyo amini yangu kwako.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Aya, mumanyire mukhono kwa fulani ula musokhorakho, mumanyire basi ukinga mukhono kwaye, otie mukhono kwaye omukhasi ekulu ne nakupatia pete hii kama ishara ionekanayo kuwa wewe u mke wangu, jinsi nilivyo na kwa vyovyote tulivyo navyo, na kuheshimu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kama ishara ionekanayo kuwa wewe mume wangu, jinsi nilivyo na kwa vyovyote tulivyo navyo, na kuheshimu.
Kama ishara ionekanayo kuwa wewe u mume wangu, jinsi nilivyo na kwa vyovyote tulivyo navyo, na kuheshimu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Kwa ndoa yao, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wale waliounganishwa na Mungu pamoja
Mtu awaye yote asiwatenganishe.
tena, Mungu aliyeianzisha ndoa aiungamanishe mioyo yao kwa kuwa mmoja. Mungu aliyeianzisha ndoa, Bwana tunakushukuru kwa tendo la ndoa na uzuri wa maisha ya familia. Semeni watu, tunakushukuru ye Bwana kwa fulani na fulani na kwa baraka ya ndoa yao, kwa kutangaza hadharani mapenzi kati yao. Wabariki watoto na wajukuu wao, wabarikie Bwana. Wabariki watoto wao na wajukuu wao. Jalie kwamba upendo na msamaha viwe seramu ya ndoa yao. Ujalie kwamba wawe watenda kazi katika maisha. Watu wa Mungu, katika ndoa wanastahili pila ya kwanza au nguzo ya kwanza ni kujenga kwa msingi ambao ni nani? Yesu Kristo. Yaani maana yake katika ndoa mnastahili mtii Kristo. You need to obey Jesus. There must be obedience to Jesus. Unajua usipomtii Kristo katika ndoa yako, ndoa hiyo itakuwa na matatizo makubwa, ndoa hiyo haitakuwa na furaha. Manake mnastahili mumweke Yesu katikati ya maisha yenu, katikati ya ndoa yenu. Jesus must be at the center of your marriage. Jesus must be at the center of your marriage. Bwana Yesu asifiwe. Manake matatizo yanapokuja, jambo lolote linapokuja kwako, liwe jepesi liwe zito, unamuita nani? Njoo Yesu, njoo. Yesu njoo. Kwa sababu manake hauwezi you cannot manage your marriage affairs without Jesus. Hauwezi ukafaulu katika maisha ya ndoa bila nani? Bila Yesu. Manake wale wawili wanaooana wanastahili wakae miguuni mwa Yesu, kuomba pamoja, kusoma neno la Bwana pamoja, kuhimizana, kuonyana, hata kuimba pamoja. Kuna wale wanaoimba pamoja, si ndio? Kuna wale ambao wanaimba nyimbo za Bwana pamoja, wanaoimba nyimbo za Mungu pamoja, wanaosoma. Kuna wale ambao wanasoma neno la Bwana pamoja. Na hilo linastahili katika ndoa, muwe watu wa kuomba sana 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 na kumshukuru Bwana kwa sababu ya baraka ambazo Mungu anawapatia. Baraka za watoto, baraka za mashamba, baraka nyingi ambazo Mungu anawapatia. Mkumbuke kumweka Mungu mbele. Unajua wakati mwingine tensions will rise. Hakuna ndoa ile ambayo haina tensions. Kuna wakati mwingine kuvurutana kidogo, si ndio? Tension will always rise in any given marriage. Wakati mwingine kuna kuwa na hali nzito sana, hali ngumu sana. Lakini naomba kwamba tumweke Yesu wapi? Mbele.
Jambo la pili au nguzo ya pili ambayo watu wanastahili wawe nayo katika ndoa ni kulinda uaminifu wao. Yaani there has to be faithfulness. Yaani manake muhifadhi uaminifu kwa mwingine. Fidelity. Manake unajua unapo wewe ulia hapa, najua ninyi wengine mmeshazeeka pamoja. Ninaposema haya maneno, wakati mwingine mnasema mengine ambayo labda hayana mashiko sana, kwa sababu already mumeishi pamoja kwa miaka fulani. Lakini hata kama umeishi pamoja na fulani kwa miaka fulani, nataka kuwahimiza, wewe umekuja mbele yangu kama askofu, mbele yetu kama viongozi wa kanisa, umekuja mbele ya Mungu na imani ya kwamba huyu uliye naye ndiye yule ambaye umeoa au umeolewa kwake, ya kwamba tena hautakuwa na hamu na unajua wakati mwingine watu wanakaa pamoja wawili, lakini bado kutoaminiana kuko. Napata kwamba mwingine bado ananyemelea wengine kule nje. Hata kuna kina mama ambao pia wanakuwa na mpango wa kando, au sio? Unajua wakati mwingine mara nyingi sana watu wanafikiria kwamba wazee ndio wanakuwa na mpango wa kando. Si kuna akina mama wakati mwingine ambao pia wanakuwa na mpango wa kando. Wewe unajua umekuja mbele ya Mungu, umekuja mbele ya kanisa, umetangaza kwamba huyu ndiye niliyemchagua. Kama mngekuwa labda ni mara yenu ya kwanza kukutana, kama wale ambao wanaoana mara ya kwanza, kama mtu angekuja kwako na kuambia usioe huyu, hata labda wacha ni flashback, mmeshakaa pamoja ndio leo hii ndio mmeanzilisha ndoa yenu, lakini kuna wakati fulani ambapo mlikutana wawili na mkapendana. Alo, mumbuliranga yali khoinyanga india watia aundi wa walasa likina khulibati lya nolanga wasio da nja kukhureba khanu nga mwanyolana chaka khupara khusa nga wanyola wasio nyanga iya mwanyolanira ilia sa wali wemere ena mumwalo kose wali khungira kose wali musikuli wali musomanga alala kose aundi aliwo wasio wangira khukhonya nakhubola mukhana liano syodesye nomba musiani liano fuchirira khudesye maye lidekha lino bandu ba Nyasaye neliamanga limwa khandi bilisa nga maloro sikhasi nodesye omundu sikhasi niwete bali uno ndamunyola endie kose byulanga bise berebana lakini Nyasaye yamala khulimasia alala nende owasio oli naye da. Ewe nyanga wakhabira owasio mbara swali kana ngulolakho bandi khaba dawe waliza bandi bandu sobalolanga da. Am I communicating? Hata ninyi ambao sio kwa hawa peke yao, wakati ule ambapo mke uliye naye, mume uliye naye, wale ambao wako na waume, wacha wale ambao labda waume wao wake zao wameshaenda mbinguni. Wakati ule ambapo ulikuwa unatafuta huyu mpenzi ambaye uko naye huyu, huko ni kama huko unaona wengine. No lero undi nolola sanga godale mundu khabata kose. Nano byulanga bilena khandi mwakhachaka khumenya ndala na khandi lola wasio gulali wasio. Inafikaje tena? Unaanza kujuta, why, kwa nini nilipata huyu? Kuna wale wengine ambao nimesikia watu wengine wakisema kwamba nikipewa uchaguzi mwingine wa kuchagua mchumba nitakuchagua tu wewe. Kuna wale wanaosema hivyo. Ninyi ambao mmefanya harusi leo hii, unaweza kusema hivyo ya kwamba nikipewa nafasi nyingine ya kuchagua mpenzi ama kuchagua nini wa kuoa ama kuolewa, ni wewe tu. Newe sawa na khalobola. Kose tsimoni tsyawo tsichakire khulingana bandu. Bandu sibekuranga nende bandu babwe dawe. Sikhasi simanya makhuwa kano kamera karie.
Bishop, nilipokuja hapa, mimi nilikuja hata kwa mafundisho hapa kuhakikisha ya kwamba nimeona wale watu tunatembea nao, na nikaambiwa kumbe katika Anglican unaweza fagia kutoka huko kwa mlango, lakini kama hujafikia huwezi panda upande hii. Sasa hawa wameruhusiwa, wakipanguza hata kanisa wanapanguza mpaka huko mbele. Kuna wale watatokea walimu hapa ndani. Hiyo ndio vitu sisi tunataka.
Na Bishop, mimi nataka nikushukuru. Kanisa la Anglikana hapa Marachi na Busia kwa jumla limesimamia maadili, tabia, mwongozo, mienendo, elimu, afya. Mimi Bishop, naomba tutembee pamoja na kanisa la Anglikana bila kwenda kwa mengi. Hii maneno ilianza tukianza nyumba ya baba, na nilisema nitatembea nao mpaka mwisho. Wamefika hapo kwa roof, naona wanakwama kwama, mimi nitaenda kujikokota kokota kabla siku ya St. Matthews, si namna hiyo, nitakuja kusoma misa, haitakuwa harambee. Nitakuja kusoma misa na nitakuja na marafiki zangu ili tuweze nipate barua, nipate hiyo tarehe. Mimi sitakuja harambee, nitakuja kusoma misa, lakini nitakuja kusoma misa na marafiki zangu. Watu wa kwaya mumeimba vizuri, si namna hiyo? Nitawachunia nyuma ya tent. Treasurer wetu atachukua shilingi 5,000. Kama umekula harusi, Mama Juta, umwachie Archdeacon, umwachie namba yako ya simu. Kuna kijana anaitwa Jeremy. Jeremy. Huyu Jeremy atatuma kitu inaitwa link. Link. Atatumia mama Archdiocese. Wewe ukikuja utachukua namna hiyo. Utachukua wewe ukikuja utachukua hiyo link, nuikhale munyumba nora khu TV kose khusimu nolola harusi yao nga iba nikendere ta. Kwa hivyo Lunani Foundation inaposimamia harusi inasimamia kuanzia kwa malipo ya registrar, malipo ya kanisa, ring yako, keki. Tukitoka hapa tunaenda kukata keki, tunapeana ng'ombe, gunia ya mahindi, bundle ya unga ngano, mahema na mpishi. Hata siku hiyo wamama wa kanisa hakuna kufanya kazi. Lakini simanyire mwaka kuizani 2027. Simwamanya moyo kwange kusile kuenyanga. Lwali sindabonanga mbo mundire mukono mundatie mulagenda nasi. Baba Bishop, nasema asante sana. Mimi naomba tu mtuweke katika maombi tunapotembea huku nje, tukutane na mazuri, na tunapopata mazuri tuweze kurudisha kwa watu wetu. Asante sana, Mungu awabariki.
Kwa hivyo tukitoka hapa msiwe na wasiwasi. Ndio nimesema vigelegele tupige, tufurahi, tuimbe.
Patia hapa. Nikianza kufunza kabisa, nilianza kufunza hapa kama nimemaliza form 4. Nikaenda nikamalizia huko Busiala kama nimegraduate. Kwa hivyo kitu ya kwanza yenye naweza kusema ni kusema asante sana kwa maharusi. Nimefurahi, nimefurahi mmeinua kanisa yetu ya Anglican. Nimeona kama inaenda juu, naona Mothers Union inaenda juu, na mimi nafurahia hiyo. Vile mmefika hapo, usikose kwenda kwa Mothers Union. Kuna mafunzo mazuri. Ukiona mdomo yako inaenda sana, chukua maji weka kwa mdomo na isimwagike. Sasa mzee akija ametembea na wenzako kidogo na ana furaha ama na ana haraka spidi, weka maji kwa mdomo na unyamaze, tengeneza chakula umpe na mambo itakuwa wazi. Kwa yote naweza kuzungumza mengi, lakini nasema asante sana Bishop. Umenifunza mengi, mengi, mengi. You have made me remember a lot and you have corrected me. It's not only the new words, but even for us, the old ones, we have learned something. Thank you very much. Sorry, I went on speaking without mentioning. Una salamu? Okay, sasa hatutaongea sana, Mimi nasema tu Mothers Union mchukue vizuri, kama isimame, na kanisa ikiwa na kama na iko na Mothers Union, tutakuwa na makosa mahali? Tutakuwa vizuri, kanisa itaendelea, hata nyumbani watoto watakuwa sawa, kwa maana kanisa inaanzia kwa nyumba. Na kama wewe umeshikana na baba, watoto watajua hapa mambo ni mazuri, na kwa kanisa tutaenda na mambo itakuwa mazuri. Jina la Yesu lisifiwe. Thank you very much.
Ye omwami tata waye omwami mukhaye waye abana nende betsukhulu musabekho khushilamo nokhusanga khutsile khubalinda bamala khwabele khuchela khwabwe babereshe babenya khurula khwiwe balia khwefwe bali.
Kuja huko, msisumbukane kukuja, kuna walimu wanakuja huko.
Haya, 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 haya. Haya, hapo. Haya, haya. Tunasonga, tunasonga, tunasonga. Haya, chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo. Haya, wana harusi tuende chini kidogo. Mama yetu pia ndio hiyo. Haya, chini kidogo, chini kidogo, kila mtu. Chini kidogo. Haya. Haya. Haya, haya, tusonge, tusonge, tusonge. Tusonge sasa. Haya, tunazunguka kisha tuingie mahali ambapo keki yetu iko. Haya. Anayefuata ndio ndugu yetu Christopher pamoja na Anna. Unaweza kumwona ndugu yetu Lenabi, unaweza kumwona Alo mwenyewe na ndugu Fred. Haya, kama hamjui Ken, wako nyuma ya Eliza pole pole. Haya, haya, tufungue hapo sasa. Haya, fungua kidogo, fungua kidogo. Haya, tufungue kidogo. Haya, tufungue kidogo, tufungue kidogo. Naomba tufungue hapa tafadhali. Tafadhali tufungue hapa kidogo, watu wa kamera tufungue hapa. Tafadhali watu wa kamera tufungue kidogo tafadhali. Tufungue kidogo nyuma hapa. Songe nyuma kidogo, tuwapatie nafasi. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nataka hawa wasonge nyuma.
Nasema tu neno moja. Kwanza nitashukuru Bwana Lunani kwa kufanya siku ya leo kukua vile iko hivi. Indeed, Lunani alikuja kwa kanisa yetu na akasema atasponsor peke yake na upendo. Imebaki keki na upendo kwa nyumba.
Kose omanyanga orula ano noula munyumba notupira bindu nochaka khufwimba nikali ofwimbanga kama niwe ushindwe kose.
Nyumba. Na uhakikishe kama wewe ni mama, chakula kiwe kila siku kwa meza, kwa sababu sasa wewe ni mtu wa kukaribisha wageni. Si umeona chakula kiko mezani? Kwa hivyo ukiwa mama kamili mwenye umefunga ndoa yako leo, hakikisha chakula kiko wapi? Uwe mtu.
Ituongezee nguvu na baraka katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Tukate la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante. Sasa
Kwa majina naitwa Venerable Juta Mbone Budoi. Ninahudumu katika kanisa Anglikana Diocese ya Nambale. Parish yetu inaitwa Bukhalalire Parish na tena Bukhalalire Archdeaconry. Nataka kushukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya mazuri na makuu ambao tumeona ametutendea. Tumekuwa na uhaba wa wafanyikazi katika kanisa kwa sababu katika kanisa letu la Anglikana mara nyingi huwa tunataka watu ambao wamefunga ndoa ndiposa wapewe kazi kufanya katika kanisa. Na siku ya leo tumeona Mungu akifungua njia kupitia kwa mmoja ambaye anaitwa Mheshimiwa Lunani, akaamua na kukubali kusimamia wale ambao walikuwa wamejitolea kwamba wanataka kufanya harusi. Kwa hivyo tumepata watu 50 ambao ni couples 25 ambao tumefunganisha siku ya leo. Kwa hivyo kama kanisa letu la Bukhalalire Parish tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo imekuwa faida kubwa sana kwa kanisa letu. Maana sasa tunajua tuna wale ambao watatusaidia kusimama na kufanya kazi na kujenga kanisa katika sehemu mbalimbali. Na hasa mno tunataka kumshukuru tena baba wetu Askofu Isaiah Obuya ambaye alitikia mwito tulipomwambia aje aweze kutusaidia kufunganisha hawa, alikubali na amefanya hiyo kazi. Kwa hivyo tumefaidika kufunganisha ndoa ya couples 25 na hiyo imekuwa faida kwetu kubwa kama kanisa na tunashukuru Mungu. Parishes zingine wamefanya mass wedding, lakini hii yetu ime break record ya diocese mzima kwa sababu ndio ya kwanza kuwa na watu wengi. Wengine wamefanya lakini wamekuwa na couples pengine 10, 15, kama kuna yenye ilikuwa na zaidi walikuwa 20. Kwa hivyo hii ya Bukhalalire ndio imeleta watu wengi ambao wamefika 25 couples. Kwa hiyo kwa diocese tunashukuru Mungu kwa sababu Bukhalalire sasa imeandikisha record upande huo. Ninaomba sana kama tungepata wadhamini watusaidie tupeleke watu wengi ili watengeneze ndoa zao. Na ikiwa tungepata tena wale ambao wangesimama nasi na waseme wanataka kutusaidia, ombi letu ni kwamba tuwe na 50 couples ambao wanaweza kujitokeza na wafanye kazi, kwa sababu tunapofanya hivyo kanisa letu litakuwa limesimama kwa msingi ambao ni msingi thabiti, na tena tutakuwa na Wakristo wa kutosha kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Omanyire okhumukhila khena beheshimiwa ino nibidere murere
Sasa mnaharibu nini?
Lola mheshimiwa.
Leta machachu ila.
Makofi. Kuna mheshimiwa.